Hapa cha kwanza ni kwa sababu ninatimiza mwaka mmoja wa ofisi yangu, hoteli yetu.
Ameingia namna hiyo sasa hivi na yupo pale na waandishi wa habari kwa ajili ya interview mbili tatu.
Lakini pia nimekuwa si mtu wa kuongea sana vitu vyangu vingi sana vinakuwaga private, but this time nikaamua
Yuko na shemeji, piga kelele kwa shemeji yake.
nionyeshe jamii kwamba I'm not single.
Muda si mrefu
Ehe.
Yes, niko na mtu, lakini leo ni siku ambayo pia tunatimiza mwaka mmoja wa mahaba yetu.
ataingia hapa moja kwa moja mara baada ya interview. Wananiambia sauti ipungue
Acha.
Restaurant tulianzisha tarehe 23 mwezi wa 3 2023.
ili upate kumhoji pale.
Okay.
So wakati inatimia tarehe 23 tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani.
Mwanamke mume na haswa
Kwa hiyo tukasema
Jomba na bango lako tusije tukamuumiza mama, ehe.
mwenye bonge,
hatari sana. Kwa hiyo nikasema tusifanye jambo mpaka mwezi wa 6.
mwenye jambo lake, anasema kafika Kigoma mwisho baridi.
Kwa hiyo sasa Sura akasema basi kama ni hivyo tufanye tarehe 1 mwezi wa 6, siku ambayo mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano.
Hatari sio hatari?
Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo shortly saying kwamba leo ni anniversary ya
Tunasubiri akimaliza
Yes, anniversary mbili.
kwenu wenyewe na anniversary
muda si mrefu
Yeah,
ya restaurant.
ataingia hapa. Lakini kumbuka
restaurant, yes.
Tuguse kidogo kwanza kuhusu restaurant ambako imetuleta hapa.
ni mwaka mmoja mzuri wa
Yeah.
Sio biashara ngeni kwa Bongo,
Mashauzi Tamtam 4 Point
Yeah.
ni ngumu kwa sababu celebrities wengi wanafanya,
ambayo imekuwa ikifanya vyema, kufanya vizuri,
Yeah.
ila wewe umekuwa ukiifanya kwa miaka mingi.
lakini wakati huo jike la chui na bendi
Yeah.
Umefanikiwa kuja una ofisi hapa Kinondoni.
nzima ya Mashauzi Classic Band leo wakisema wanatuburudisha huku tukipata chakula kizuri.
Tugusie kidogo, ilikuwa ngumu kiasi gani? Ilikuwa ina urahisi kiasi gani kuja ku maintain kupeleka ofisi kubwa kama hivi?
Lengo kubwa kwanza ilikuwa ni kuwaonyesha watu upande wangu wa pili.
Kama ujala mpaka sasa, naomba nenda pale kautaje sana. Nimekula mshikaki mpaka saa hizi, natamani nichomoke niende pale, lakini wenye nyama choma na mengineyo mengi
Wanaonifahamu zaidi wanajua kuanzia zamani nilikuwa nafanya, lakini nyumbani tu. Lakini sasa hivi nimeamua kuweka hadharani, kila mtu aone, ajue na waje kuagiza vyakula
Okay.
yote yako pale.
na kila kitu. Kwa hiyo nia ilikuwa ni hiyo, lakini pia najua sana kupika.
Taka kula nenda ili mambo yawe mazuri,
Na
Hilo mimi mwenyewe
lakini
nasema kwa Dar es
sina doubt.
ifahamike tu
Si ndio?
Salaam hii, Dar es Salaam hii, there is no one come to
leo kuna mambo mengi mazuri, hususan
Maji ya kunawa anapigwa
compare with me.
mboga ni tamu, chakula
nazi wewe.
Kuna hashtag yako unasema kwamba unaingia jikoni kupika, sio?
kitamu na kila kitu kizuri. Leo
Uingie jikoni.
Na siingii nikatoka kama paka, kwa sababu paka anaweza kaingia jikoni akatoka, kaingia akatoka, au kama nywele za puani.
tutaenjoy. Muda si mrefu Isha Ramadhani jike la Simba
Lakini mimi nikiingia jikoni naingia kupika na siingii nikatoka kama paka.
Isha, kuna watu najua baada ya interview watawaweka baadhi ya mastaa wanaopika.
akiongozana na shemeji wataingia.
Watajua wao, lakini mimi nazungumzia mimi, Dar es Salaam hii, there is no
Kwa hiyo tunasubiri
Hakuna.
one come to compare with me.
dakika mbili tatu
Hakuna.
Yes, mimi napika na najibandika super glue nikipika, siganduki mpaka nimalize.
ambazo jike la Simba anaweka mambo sawa kwa ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya kupata mambo
Mabango, anachokisema shemeji, wewe una ki-experience nyumbani. Hebu gusa kidogo.
Ah, huyu tena.
mazuri, kumbukumbu.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa sana, nasema huyu Dar es Salaam unajua kupika.
Mbele yangu naona bango moja zuri ambalo amelibeba, anasema Isha Mashauzi, jike la Simba,
Huyu East Africa ndugu yangu. Chukua maneno yangu kaa nayo ndugu yangu, siku moja atakualika nyumbani. Huyu East Africa.
East Africa nzima sio tena Bongo.
kazi iendelee,
Yeah.
Oya.
Kwa sababu ukiangalia pia kwenye page yangu utaona kuna nina wateja wa Turuki, wa China, Wahindi, Wazungu, yani nchi mbalimbali
na imeendelea mpaka leo. Kumbuka Mashauzi Tamtam 4 Point ilianza kama mchezo,
Oh
zinakuja
lakini pale
yeah.
kula. Sasa kama ningekuwa na chakula kibaya wangekuja?
Isha Ramadhani aliposema kwamba kupika najua.
I say ni noma sana.
Wakati mama yuko mdogo tulikuwa tukienda kupika katika mama ntilie namuona ananibeba, tunaenda naona kazi ile, lakini tukaendelea nami niliwahi kupika.
Mabango, kwa upande wako, wewe ni mpenzi wake tunafahamu, unafanya biashara zako za mabango na manini. Restaurant umeweka mchango kiasi gani mpaka hapa ilikofika?
Hivi kwa nini nisipike?
Yaani mimi mchango wangu upo tena mkubwa sana.
Isha Ramadhani akasema naingia kwenye kupika kwa sababu mwiko ni kitu ambacho nilibarikiwa na mama yangu na bibi yangu.
Kwa sababu yani kama kwanza mchango wa kwanza kama laiti ninge, unajua Isha ni yule mtu ambaye ana huruma sana. Yaani Isha anaweza kawa hata na milioni 10.
Bibi yake nilipata kumuona, Mwenyezi Mungu amrehemu, na niliwahi kula chapati yake, sijawahi kuisahau mpaka leo.
Ukamfuata ukatoa chozi akakupa milioni 9 akabaki na milioni 1. Sijui umenielewa. Nikaenda kuiseti ile akili kwamba muda mwingine huruma unakufanya mtu aendelee.
Wanaokumbuka chapati ya bibi piga kelele, najua hapa lazima mtakuwa mmeila.
Hiyo nambari moja. Sio kwa ubaya, kwa sababu mwisho siku wewe unajua naye tuna mahitaji yetu na kila kitu.
Kwa hiyo upishi ameurithi katika familia na anauweza kweli kweli, akasema nafanya hivyo.
La pili pia, kama ningekuwa mimi namfanya yeye anakuwa mtu wa stress, maanake asingeweza
Tumeona hakuwa na kazi ya
Exactly.
kuconcentrate kwenye biashara yake.
kuimba,
Exactly.
Nimekuwa mtu siku zote nampa utulivu, nampa akili.
bado ameendelea kufanya vyema, lakini vile vile katika mapishi tumeona akiendelea kufanya vyema.
Mwanamke siku zote ni mwanamke, wanahitaji mwanaume ili waweze kusimama kwenye mkono.
Ni jambo zuri la kujivunia kwa Isha Ramadhani Wakungu, wanakwambia kazi endelee.
Unajua kuna biashara ambayo unaweza kwenda kuongea naye huyu kama akiwa peke yake, kuna namna ambayo unamchukulia, afu nikiwepo mimi kuna kitu naongeza.
Jike la Simba linaunguruma, wanakwambia halina madhara, lakini je, kijana huyu mtanashati hatopata madhara?
Kwa mimi nina mchango mkubwa sana, ndio maana tumefanya mwaka mmoja wa mahusiano yetu, lakini pia mwaka mmoja wa restaurant.
Na ndani ya huu mwaka mmoja wa mahusiano yenu, ndio kipindi ambacho tulikuwa tukikutana unatusalimia tu unapita hivi, kumbe bwana una mambo yako yanaendelea bwana.
Hilo ndo swali la kujiuliza, lakini tunawaombea heri kwa sababu penzi likiwa shapashapata huwezi ukatia neno, ukitia neno lazima usutwe, uongo uongo.
Sasa si ndio hivyo sasa. Hiyo ndio ilikuwa, yani hiyo ndio ilikuwa plan yetu. Yaani plan yetu ya kwanza ilibidi tutimize mwaka bila watu kujua.
Kwa hiyo tunyamaze kimya, uongo kweli?
Kuanzia hapo ndo watu waanze kujua.
Na shemeji anaongea
Nice.
Si umenielewa?
Yeah. Tuguse na anniversary yenu kidogo.
anakwambia sifa zote yule bibi anazo, zile za wake wanne kamiliki yeye moja.
Mabango watu wengi wanakujua tu Mabango Kingdom, Mabango Kingdom. Baadaye ilivyokuja kwa Isha Mashauzi watu wakasema hao wanataka kukuza biashara zao mbili, Isha aende na Mabango aende.
Neno hilo lakini ni moja kati ya maneno makali mazuri anayomsifu mpenzi wake.
Umeona eh? How serious is your relationship? Mimi nafahamu nyinyi mpo karibu kabisa, wewe hapo chini.
Na katika sifa lazima uzimwage kweli kweli, hususan ukipata umpendaye.
Mwanangu sisi yani tuko very serious. Kwa sababu kama tungekuwa tunahitaji yeye auze biashara yake na mimi nifanye mabango yangu, ndani ya wiki tungekuwa tushatangaza.
Mapenzi wanasema upofu, na basi Isha Ramadhani Wakungu upofu wake umempofua kweli kweli, na sasa haoni kabisa kwa kijana huyo mtanashati.
Lakini kama tumekula mute kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, katimia miezi 12 ndio tunakuja kutangaza. Maana unajua Kuwa tumefanya siri kiasi gani.
Sisi hatutii neno wala hatuongezi neno, bali tunawaombea kila la heri katika mambo yote hayo.
Kwa hiyo hatufanyi hapa kwa sababu ya biashara. Si tunaonyesha mapenzi kwa sababu kila mtu ameshindwa kukaa nalo. Yaani ili kala moto limeshindwa kukaa kwenye ulimi.
Lakini tunamwasa tu shemeji, tunaomba aendelee kuimba, tunaomba aendelee kupika, maanake hizo ndo zinazomweka mjini.
Upo unafanya kazi na mastaa kibao kibao. Katika wote hao sijui kina Nandi kina nani ukosa Isha Mashauzi.
Uongo uongo,
Kwa nini?
Kwa sababu
apike na
Kila shetani na mbuyu wake.
licha tu ya mbuyu huyu bwana, huyu bibie huyu ni yani
aimbe, kwa sababu ndiko ambako Isha tumemjua. Sio tena aingie pale akafikirie kuna kazi akaacha,
Anacheka.
ni kwa sababu Isha Mashauzi.
itakuwa sio sawa sawa.
Yaani hiyo tu basi, ni kwa sababu Isha Ramadhan Mashauzi basi.
Kwa taarifa tu, kama ujio umekuja na gari moja matata kweli kweli,
Hiyo ndo sababu pekee kubwa.
Kubwa nzuri.
shemeji ndio alikuwa akiendesha,
Mimi nafahamu dada yangu unaga baya.
Yeah.
Ukiwa kwenye mahusiano hutaki kujibana bana.
nimeona yuko mbali, na alipofika akamfungulia mlango kuonyesha hili hama limejaa kweli kweli.
Ndi ndoa. Umekaa naye mwaka huyo. Tunafanyaje?
Ikifikia hivyo pia nitasema.
Tunaita na Kizungu, lakini tunaambiwa kwamba Waswahili hawajui kupenda, wanajua ndio jibu lenyewe.
Au tumuulize, tukuulize wewe, maana hili tutakuwa tunakosea kuuliza. Dada yetu sisi tunamjua ni mtu wa kukaa kwenye ndoa.
Hivyo basi ndio sisi tumepata mfano huu.
Hana mambo ya pepele. Una plani yoyote kwenye ndoa pengine miaka hii? Maana anniversary tusije kusikia na ndoa kesho bwana.
Muda si mrefu kutoka sasa, tumesema Isha Ramadhani ataingia hapa jukwani moja kwa moja on the stage kwa ajili ya kutuimbia, tuenjoy, tufurahie na tuburudike huku tukipata chakula kitamu kutoka Mashauzi Tam Tam Food Point,
Plani yetu ilikuwa kufikisha mwaka tufanye kitu, sio? Ndio maana tukakaa kimya. Kwa hiyo tumefanya. Tunashukuru Mungu, jambo letu kama ile ambao mnaona watu wamekuja kutusupport limetimia, sio? Tukitoka hapa, tukiondoka kwenda nyumbani, kwa sababu hatuendi nyumbani, tunaenda kuna sehemu
Na
ambayo leo
tunaenda. Yeah.
Ndio,
Tukitoka hapo sasa kuanzia kesho ndo tunapanga mipango tunafanyaje.
wamesema hakuna kitakachobaki, kimepikwa kila kitu.
Kwa tunaweza tukaalikwa
Wewe ita
Muda wote
Magomeni pale.
tunajua agiza, basi jambo lako litakuwa
wanangu, muda wote chukua, muda wote.
Nice.
jambo na mambo yatakuwa
yeah.
Umekutana najua comments, Isha bwana, yule kijana bwana umri wake bado bwana.
mazuri, yatakuwa
Isha Mashauzi bwana, ilibidi awe na mtu mmoja ana mandevu hivi kidogo na kuna ndevu ndevu nyeupe.
na watu wa interview hawana dogo, Maboga hawana dogo, waandishi wa habari wanakwambia hawana dogo, atachimbuliwa
Ikawaje sasa ukaona huyu kijana huyu, na unapokea vipi comments zinazodai kwamba umri wake ni mdogo?
mpaka mizizi. Lakini sisi tunaomba pia waifupishe isiwe ndefu sana, kwa sababu wanakwambia fupi always inakuwa tamu.
Komenti za umri wake mdogo kwanza hazinistui wala kuniteteresha, kwa sababu kadi la kliniki analo mama yake na sio mimi.
Alafu na sisi tuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Isha Ramadhani wa Makongo.
Kwa hata iweje mimi siwezi kumzaa. Hilo la kwanza, lakini la pili,
Kinanda kitamu kinaendelea toka nyuma yangu hapa, lakini hiyo ni kuashiria sasa muda si mrefu Mashauzi Classic Band
sio mtu, ni mtu mzuri sana kuangalia comments, napenda hata kwenye chakula. Sometimes mtu anaweza akasema hichi akasema kile, lakini nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikamwambia sweetheart, kuna watu wamesema hivi na hivi na hivi, usijali hani, wewe fanya mambo mengine.
Hazikusumbui.
Yes, kwa mimi hazinisumbui kwa sababu najua mwanadamu kazaliwa kusema,
wataingia hapa kutuburudisha na kuweka mambo
Oh yeah.
mwanadamu kazaliwa kuongea, kwa hiyo ataongea, lakini end of the day this is my first time, haijawahi kutokea, au nadhani wote mnajua sijawahi.
mazuri. Usikae kinyonge hapo ulipo, agiza kinywaji, agiza chakula, agiza nyama choma.
Kwa hiyo nimetaka kufanya hivi kwa maana ya kuweka wazi, sababu simu zimekuwa nyingi and of course na yeye pia anakereka muda mwingine.
Kama ni mwanamume gentleman, unamwangalia mtoto wa kike bado hajaagiza kitu, ita tuko, lakini baba nawaona piga kelele, hamna baya, hujui fahamu.
Kwa hiyo mtu anakuta unakupigia simu, unajua labda anataka kuagiza makange, alafu mtu akwambia basi naomba tuonane. Sasa hizi tuonane ni kwa sababu niko nimehide kitu.
Naona watoto wa kike wamepumzika, watoto wa kike wanaokaa karibu katika meza yao yenu, najua balaa lenu ndio najua mna enjoy, lakini wanaume wengine wote mliokuwepo hapa, najua watoto wa kike hapa wakai kinyonge na mambo yenu inakuwa mazuri.
Kwa hiyo let me introduce. Kwa hiyo mtu akisema oh sijui tunawapa wiki, tunawapa nini, hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Kila mwanadamu ana vitu yake. Mimi ninavyoomba niwe naye na nidumu naye. Na hata ukiangalia kwa watoto wangu, mimi na binti wa miaka 20. Kwa hiyo vitu vyangu sana vingi napenda kuvificha ili asije akaona mama yangu alikuwa anachukulia kwamba yeye kwa sababu ni star, celebrity ndo maana ana tabia zile na zile.
Kumbuka ni usiku mzuri wa mwaka mmoja, 1 year anniversary kutoka Mashauzi Tam Tam Food Point, ambayo leo tunaicelebrate kwa ajili ya kile kizuri ambacho wamekihudumu
Kwa hiyo imekuwa naficha sana. Kwa hata hii nilimuomba radhi. Nikamwambia mwanangu, this is my first time. So let me do that.
Kwa mwanao kuna jinsi alimwambia, mama mbona kama huyu ni anaweza kuwa wa kwangu mimi.
takriban mwaka mmoja sasa, ambao wamekuwa wakifanya huduma katika huduma ya chakula.
We.
Hajakwambia ni.
Hawezi.
Yaani kwamba kwani
Unapotaka chakula
Hawezi.
Sasa msamaha uliomba wa nini?
popote, wamekuwa wakifanya delivery, unaitaka popote unaletewa.
Namuomba samahani kwa ambacho kitakwenda kutokea, kwa sababu naye anatumia mitandao, ataona watu wanaongea, ataona hiki. Kwa hiyo nikamwandaa kisaikolojia kwamba ajue hata kama watu watasema hivi, kwa sababu anasoma shule, kwa akifika kule watasema, tumeona mama yako hivi na hivi na hivi.
Lakini vile vile hapa hapa ni nani, pia ulikuwa na nafasi nzuri ya kupata chakula kizuri na kitamu kutoka kwao.
Kwa hiyo nikiwa mimi nishamwambia, sidhani kama kuna kitu kinaweza kikamsumbua mbele.
Hii ni huduma ambayo Mashauzi wamekuwa wakiifanya.
Kwa hiyo hivyo tuendeleeni kuomba Mungu, nampenda sana sana.
Oh yeah. Mabango, kwako natamani kujua inapokelewa vipi ile comment ya kwamba sasa Mabango mdogo wangu, si ungetafuta tu vijana hao wadogo wadogo, ikawaje Isha Mashauzi?
Yes, tunaendelea. Kumbuka leo ni siku nzuri ya mwaka mmoja wa Tamtam Mashauzi Food Point, na leo humu wote tumeambiwa tuje tukiwa ma
Zinapokelewa vipi comments kama hizi?
Mimi sura tunaonekana mzee sana.
VIP kwa ajili ya kuicelebrate mwaka mmoja.
Yani kwamba tu, yani unajua mambo ya bongo ni kwamba mwanamke tu akiwa anakuzidi hata mwaka mmoja inaonekana kama it's not okay.
Wewe ukifika unaona sina kiti, nadhani nimekaa sehemu nzuri, wewe ita,
Nyama nifanye mazoezi.
ndugu yangu, si umeona ukimwangalia dadako wewe hapo kwa jicho lako au kwa jicho lenu wote, nyie mnamuona huyu mnene, mnamuona shangazi, labda mnamuona mkubwa,
agiza, utaletewa ulipo na utaenjoy kweli kweli, na mambo yatakuwa mazuri. Asante.
Kwa nini shangazi lakini?
Taratibu tukule ngoma,
mimi namuona Zuchu.
Kadigiri.
Yaani wewe unachotakiwa kujua, yaani umeona huyu, mimi namuona kama Zuchu.
tuende twende.
Sasa umeona huo mtanange ulivyokuwa hivi, mtashinda hapo?
Hapo mgumu.
Kama nyie mnamuona nyie bonge, mimi macho yangu nalala naye na mka naye namuona Zuchu, mtashinda?
Hapana. Ngumu sana.
Sasa binadamu huwezi kuwakataza kusema.
Daisha.
Yeah.
Tumepiga story nyingi lakini actually vitu vingine inabidi viendelee. So tuguse tena kidogo. Tumefika hapa tukakuta bendi inaendelea na nini. Huu ni utaratibu wa hii restaurant kwamba watu wanakula ladha za taarabu hapa.
Hii ni mara ya pili.
Kwa tokea nimeanza. Nia yangu kwanza ilikuwa watu waamini kazi yangu, watu waamini ninachokifanya, wajue eneo langu, lakini pia waje kupata burudani. Kwa baada ya kufanya uzinduzi, hii ndo mara ya pili. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani itakuwa tukitangaza, watu wanakuja kupata burudani. Sababu mimi kazi yangu ni mziki. Na kumekuwa na watu wengi sana kwenye mabaa wanasema, "Oh, njoo tunataka upige kiingilio kinywaji." Kwa nini sifanye kwangu? Kwa hiyo nitafanya kwangu, lakini sio kwa namna hiyo.
Oh yeah.
Kama leo naona watu wengi wamevaa sare. Yaani naona yes, vijora vingi.
Vijora vingi. Ah, sema hii inabidi nikupe credit hizo hayo maua huko ndani.
Hiyo yote ni kwa sababu
We.
hatari sana. Kwa hiyo ujue kama watu wananipenda, wananikubali, wanapenda kusupport mziki wetu, lakini sisi wenyewe ndo tunakuwa hatujiamini.
Oh yeah.
Na hakuna mtu aliyeingia bure humu. Kiingilio humu, kiingilio ilikuwa ni shilingi 30,000.
Okay.
Elfu ndio mtu anavaa kijora.
30.
Kwa kila kijora unachokiona kimevaliwa. Alafu nenda kahesabu mmoja mmoja wako wangapi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kila baada ya muda.
Nzuri sana hiyo.
Kwa hiyo kama hapa nimefanya, nitaongea na Swirat, tutafanya sababu nina video zipo sijazifanyia uzinduzi. Kwa hiyo nitaandaa tena, naamini itakuwa nzuri zaidi na kubwa zaidi.
Nice.
Hivyo.
Sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Mabango, kama una chochote cha kusema, tuna biashara na sisi bwana. Hapa ndo muda wa uandishi wa kula mashavu.
Kwa sababu muda umeenda.
Wasapoti biashara ya Swirat kwa sababu hata yeye pia fine, watu wanasema kwamba ananipa, no, nampa, sio mbaya mimi nikimpa, lakini na yeye pia ana muda akinipa nadhani hawatosema. Kwa hiyo akisupport biashara yake basi mambo yatakuwa mazuri, ila wasininyakulie tu because this is my first time na hofu ninayo.
Na vijana sasa hivi wako serious sana.
Wako serious na waganga tu wajiulize wanao wakutosha, maana mimi
Au una hofu kumbe?
Kinga zenu kubwa.
nina watu kenge na waganga nao wakutosha. Waganga sio sana sana,
Umejipanga Isha, umejipanga.
Pemba na Unguja wapo.
mpaka namtangaza nimejipanga. Waganga mimi situmii Pemba na Unguja peke yake, mpaka bara na pwani.
Pemba na Unguja.
Sijui unaelewa.
Mimi na watu wana usiku, yaani hapa sasa hivi napiga simu mtu, uko wapi? Uko Sumbawanga. Kesho asubuhi nina jambo.
Hapa mwanangu ananong'oneza anambia anabeisha mbwembwe tu, mbona wengine ulinyang'anywa?
Hapa penyewe unapoona wamejaa. Nakwambiaje? Hapa unatakaye muone, yaani labda nikuitie mmoja mmoja. Wako kama tatu hivi, afu piskali hatari.
Waongee vizuri.
Lakini usiku zinaruka vile vile.